Kiposti pale Instagram Savimbi
Nani?
Chila.
Savimbi ndo nani?
Q Chilla.
Q Chief Q Chilla, yeah.
Ah, Kichila.
Hivi sasa kwa mganga aliacha.
Chief Sharifu, mimi ukisema Sharifu ndo najua.
Mganga eh?
Ah, Sharif. Amesemaje kwanza? Sisi tunaenda pale.
Bwana hatari sana. Kwenye Instagram pale aliposti picha ya P-Funk Majani, au sio?
Producer.
Mkubwa wetu kabisa Paul Matias.
Ndio.
Yeah. Alafu akaandika huna baya mzungu, umetoa connection kwa
Mbona ulivyotaja jina umeshika na kifua kaka? Kwa heshima na taadhima.
heshima na taadhima.
Ah.
Kizingatia yule ni Paul Matias afu mimi ni Peter Matias.
Amepiga wasanii wengi yule makofi.
Sio, unanielewa?
Amna ndugu mtangazaji naye kajawa
Unataka kusema nini?
Unaweza kuta naye alipigwa.
na woga.
Unataka kusema nini?
Twende kwenye
Bwana Savimbi ameandika Q Chief kwenye upande wa Instagram ameandika huna baya mzungu, umetoa connection kwa wazawa na si mara ya kwanza, ni mara nyingi sana. Ila kuna watu wamemalizia sana uchaguzi unakuja tuone tuwatumia hao hao au la. Kizimkazi bila Juma bila Duli sio kweli. People save this country just like you. Acheni roho mbaya nyie waratibu.
kina nani hao?
Ah, waratibu wa matamasha kama Kizimkazi. Mimi ndo nilichoelewa. Kwa nini Juma Nature hayupo?
Kama wala Dully Sykes.
Wala Duli hayupo. Na wewe kwa nini Meda nani? Yule wa Zanzibar,
Ned Music.
Na the
Night Music
Ah,
music, yeah.
hayupo?
mimi ninachojua wameenda na trend. I think kama wamepata nafasi kina Ndaro, sijui kina Tunda, kina Leonardo
Wana trend sasa hivi.
wale kwa sababu wapo kwenye trend. Alafu ukiangalia I think pia lile tamasha pia ilikuwa ni for branding, makelele yawepo kule watu wapajue. Sijawaza kama inaweza kuwa labda ilikuwa ni tamasha ambalo linahitaji kila msanii awepo pale. Ndio maana unaona pia hata kwenye Singeli alikuwepo Dulla Makabila. Ingekuwa ni hivyo basi tungeshuhudia pale tuwaone kina nani? Tuwaone labda tuseme msanii wa kitambo nani tuseme labda
Watu gani?
Wa kitambo.
kina wasanii wa kitambo, tuseme kina Dulayo, sijui kina nani. Yani ile sio platform ambayo ilikuwa ipo pale watu wa perform kwa sababu wewe blaza uliimbaga zamani uliiti.
Maroya.
I think ilikuwa ni platform ambayo inahitaji watu kadhaa tu ambao wanajua kabisa hawa wana ushawishi somehow.
Sasa tunaheshimu hayo maoni yako.
Sasa ngoja kwanza. Sikia alafu
That's why jana nilisemaje Ned Music, kwa sababu
Yeah. Yes.
ifaa wewe.
yeye ni mtu wa Zanzibar, ana cha kujifunza, kujua ameashia wapi, aendelee wapi.
Wapi?
Kwa sababu zamani ilikuwa ukisikia kuna show Mtwara, hamna asipokuwepo Konde Boy pale, manake
Ili kitu gani kifanyike pia, yeah.
Show inakuwa show.
show inaonekana mieusho.
Ukisema hata leo hii.
Au labda umeenda Dodoma. Yani umeenda Dodoma, wewe unawakilisha, unaenda Morogoro, sijui lazima uwe nao kina Bele 9 kina nani, kwa sababu pale wao ndo makonta.
Sema mimi najiuliza. Yes. Konta hata ukienda Mbeya hii hizo.
Sasa ukiona watu tumeenda pale afu hawakuulizi wewe, hawakuulizii, manake kimsingi wewe umepoteana. Sijui unaelewa? Na hayo ndo yanarudi.
Nataka kutumia neno hilo.
Haya.
Sasa mimi najiuliza P-Funk kaingiaje hapa?
Sasa kwa upande wa, yeah. Ndo Q Chief sasa anataka kutufahamisha kwa upande wake kwa nini imekuwa hivi.
Ah. All right.
Ameenda kwenye mtandao na ameshare taarifa kama hiyo.
Kwa Kizimkazi bila Duli na Juma Nature.
Haijanoga.
Mimi nakuuliza swali moja, sisi ni Watanzania pia au sisi ni Wakenya au Wasomalia au Wasudani?
Ni Watanzania?
Tunaonya Rwanda sisi?
Hapana.
Hili ni swala la kitaifa, swala la mama, swala la watu wote, Zanzibar na Tanzania. Nimehoji maswali machache, sijaona kina Bichuka, sijaona bendi, nimeona taarabu, sijaona bendi, sijaona kwaya. Unapozungumzia Kizimkazi tunazungumzia mji ambao unajengwa na unajengwa na Watanzania na Wazanzibari, si ndio maana yake? Mimi sina matatizo na uongozi wa juu, mimi nampenda rais wangu na imani na chama changu, lakini nina hofu na mashaka na watendaji wa chini ambao wamesimamia lile zoezi la burudani. Haimaanishi kwamba mimi lazima niwepo au nimeguswa kwa sababu sipo. No, nilitamani Mandojo pia awepo, lakini amefariki, au Domokaya awepo, wameshindwa hata kumuona. So kuna ubinafsi kamwe ambao unafanyika, kuna umimi, kuna usisi ni sisi, alafu unapotokea matatizo ya misiba na vitu vingine mnaweka unafiki, kucomment na kuja na kuzika na makamera yenu na vitu vingine.
Kode hao ulikuwa unasemaje?
Sisi sote ni Watanzania.
Mimi nataka kusema.
Kumbe mchongo ulikuwa ni wa Tanzania.
Dea alitaka kusema hivi.
Mimi nataka kusema mfano kwenye Singeli mimi kusema kweli Dulla Makabila namuona yani nyingi.
Anatokea mara kibao.
Tofauti na hao wengine. Ukisema eti Dulla Makabila aliwakilisha, kashawakilisha mara kibao, mara zote naonaga lakini.
Kwa ulitaka ende Meja.
Kwamba inatosha. Kwamba inatosha.
Sio anatosha. Nimesema ndo Dula.
Kwani zile show zile Mnyamwezi hivi ni wanaziomba au ni unapigiwa simu?
Sasa huo taratibu tutafahamu inakuwaje, kwa sababu moja kati ya watu ambao walihudhuria pale Leonardo pia tuko naye amefunguka hapo. Lakini Savimbi bado ana mengi ya kusema. Vikao vya Legends pia vinaendelea.
Malejendi walikaa.
Malejendari kumbe.
Malejendari wamekaa.
Wameumia.
Malejendari wamefanya vikao.
Wamefanya vikao.
Bana, kwenye vikao vya malegend wanasemaje huko?
Noma.
Ngoja tumsikie Savimbi. Chila.
Tangu jana sisi tumefanya vikao vyetu pia, watu wazima ma legend, tumekaa chini tunajadili, na hizi hoja kuna watu wa msingi ambazo wameona ambazo mimi nazungumza. Kuna watu wangepata ajira, kuna watu wangelipa ada za watoto wao kwa hela ndogo ambao wanafanya, lakini kuna umimi na ubinafsi ambao kuna mtu hiyo hela sijui anaifanyia nini. Huu mchongo umeanza muda mrefu kwenye Mwenge, kama umeangalia kuna Madee Kassim Mganga, Madee Kassim Mganga, Madee Kassim Mganga. Sio vibaya kuna makabila na wengine, lakini kuna opportunities zozote ambazo kuna watu wengine pia watapata nafasi. When you talk about what I spoke, ungeweza kuchukua kile kile na kupost, kwa sababu si hatuongei vitu ambavyo havina mantiki au havina misingi. Ndio maana mimi namshukuru sana P Funk Majani. That rich man has taken a thought again kufikiria tunazunguka mikoa 40 45 na Majani. As enough for us, but inaenda kuingiliana na mambo ya campaign. Sasa kama wao wanaona kama sisi pia we are losers and failures kiasi hicho, no, there must be wrong somewhere. Trust me, umeelewa? Mimi chief kwetu ni mganga kabisa, ni chief kabisa. Pale ambapo napata nafasi ya kuzungumza na taifa au na watu wangu kuwaelimisha juu ya jambo jema, nawaambia.
Kumbe.